Mapenzi yenye unyenyekevu ni ujinga au ndio ladha nzuri ya mapenzi? Mapenzi yenye unyenyekevu ni ujinga au ndio ladha sahihi ya kimapenzi? Msikilizaji, nimekuletea mada hii nikiwa nimepigiwa simu na watu wa redio fulani kutokea kule Babati asubuhi ya leo, na ningependa nilizungumze swala hili kwa kina sana kwa sababu ni jambo la msingi. Nilikataa kurekodi kupitia simu kwa sababu wamenishtusha saa moja kasorobo, wamenipigia simu na walikuwa hawajaniandaa, lakini nikaona kwamba hii ni mada muhimu sana. Mapenzi yenye unyenyekevu ni ujinga au ndiyo ladha sahihi ya mapenzi? Je, unyenyekevu ni nini? Unyenyekevu ni utayari wa kumheshimu mtu, wa kufanya mambo yanayoonyesha kwamba unamheshimu mtu, unamthamini mtu, unampenda mtu, unamjali mtu na unachangia kwenye furaha yake na amani yake kwa kiwango kikubwa. Kwa maneno mengine ni kwamba kumpa kipaumbele mpenzi uliye naye bila kujali hisia zako. Kwa wale ambao wanafuatilia mambo ya Kikristo, Bwana Yesu akasema kwamba njooni kwangu nyinyi nyote wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha. Jitieni nira yangu, kwa maana mimi ni mpole na mnyenyekevu, na nyinyi mtapata raha nafsini mwenu. Sasa ili uweze kumpa raha mwenzio, ili mwenzio aone raha nafsini mwake ya kuwa na wewe, unahitaji unyenyekevu wa kiwango cha juu sana. Katika unyenyekevu lazima iwepo mahali ya wewe mwenyewe kukubali kwamba sijui kila kitu, na kama hujui kila kitu, manake unakuwa na uwezo, ujasiri, bila kuwa na aibu kuuliza maswali. Na iwapo mpenzi wako ana ujasiri na ana unyenyekevu, atakuwa tayari kukusikiliza na kukujibu. Ukimuona mpenzi wako hapendi kuulizwa maswali, hapendi kuhojiwa, hapendi kusahihishwa, tambua kwamba umekosea kuchagua mpenzi. Ladha ya mapenzi kati yako na mpenzi wako haiwezi ikawa na utamu wa kutosha katika safari ya muda mrefu. Ni jambo la msingi sana ukubali kwamba wewe kama mwanadamu una madhaifu, ili kuonyesha unyenyekevu pale unapokuwa unakosea, uwe mwepesi kukubali makosa yako. Kinyume na hapo, utamdanganya mpenzi wako kwamba unampenda, kumbe unamdanganya. Tuendelee kusikiliza hatua ya pili ya unyenyekevu. Unyenyekevu sio kuvumilia mabaya. Unyenyekevu ni pale ambapo unasubiri mpenzi wako aone kwamba lile analolifanya linalokuumiza ana uwezo wa kulibadilisha. Kwa mfano, kuna mwanaume ambaye ni mlevi, anaahidi kwamba ataacha ulevi, lakini haachi. Uvumilivu wako ni kwamba unampa nafasi ya huyu mtu kufanya mabadiliko. Una mke anachepuka, ni kweli kama mwanadamu unajua amekosea, ameahidi kwamba kweli amechepuka, ameomba msamaha, ameahidi ataacha. Unampa nafasi ya yeye kuacha uchepukaji, lakini unapokuwa umempa nafasi hiyo, unamwekea mpaka, sio tu aendelee milele kwa sababu unamsamehe ndio basi. Hata Yesu alimwambia mmoja kati ya wanafunzi wake, rudi nyuma yangu shetani wewe. Petro aliambiwa na Yesu. Yesu ambaye alisema yeye ni mnyenyekevu, alifukuza watu hekaluni kwa mijeledi, kapindua meza. Anaona hawa watu wanafanya kitu kiburi, wanafanya makusudi na hawana mpango wa kumheshimu Mungu, akatumia nguvu kuwaondoa watu hekaluni. Kwa hiyo kuna nafasi ya unyenyekevu, ni kwamba unampa mtu nafasi ya kujirudi, lakini pale ambapo unaona kwamba huyu mtu hana unyenyekevu, hakubali makosa yake kwamba yanakuumiza wewe, yeye anaona ni sawa kuendelea kukuumiza, hapo nafasi ya unyenyekevu inafutika. Inapaswa umwambie huyu mtu, bwana wewe, kuna njia mbili, nyembamba na pana. Nyembamba inaenda uzimani, pana inaenda kwenye moto.
Kama unataka uendelee kwenye njia pana ambayo hakuna usumbufu wowote, mimi na wewe basi. Lazima uonyeshe kwamba na wewe unajipenda. Sio na kwa sababu unampenda huyu mtu unaona kwamba unampa ruhusa ya yeye kuendelea kukuumiza. Kuna mahali inapaswa umwambie ukweli kwamba bwana wewe, rudi nyuma. Rudi nyuma, kwa sababu unaoyawaza siku zote ni ya kuniumiza mimi, kama Yesu alivyomwambia Petro kwamba unawaza mambo ya wanadamu, wazi mambo ya Mungu. Rudi nyuma shetani. Kwa hiyo ukiona mtu kwa sehemu kubwa anawaza kukuumiza, anapanga mipango ya kuendelea kukuumiza, huyu mtu hafai, rudi nyuma. Pasi kuendelea naye katika safari ya maisha yaliyojaa furaha. Kwa hiyo unyenyekevu una sehemu mbili. Ya kwanza, lazima umpe mwenzio kipaumbele. Ya pili, unapompa kipaumbele lakini haheshimu pale ambapo umempa kipaumbele, umeheshimu na mjali, lakini haheshimu mchango wako, unamwambia rudi nyuma, hafai. Manake hapo sasa wewe unanyenyekea mbele za Mungu, kwa sababu Mungu amesema hivi, anawapa neema wanyenyekevu, bali anapingana na watu wenye kiburi. Imeandikwa kwenye Biblia kwamba Mungu huwapa neema wanyenyekevu, bali anapingana na mtu mwenye kiburi. Kwa hiyo mtu kama anaonyesha kiburi, aendelea kukuumiza, huyo anapingwa na Mungu. Basi jiunge na Mungu upingane naye. Hii ni kliniki ya afya mapenzi na Dr. DR Mahaba. Kwa wale ambao wananisikiza kwenye redio, unaweza kutembelea channel yangu ya YouTube inaenda kwa jina la DR Mahaba, yani Dr. Mahaba, au Radio Mwaipopo. Hiyo ni channel nyingine ambayo vile vile ina mafundisho ya kimahusiano tele. Bye bye.